Na Omani ulienda kufanya nini?
Nilienda kwa ajili ya kazi za ndani. AGENT akanichukua akanipeleka ubalozini, kwa sababu nilishamwambia kwamba nataka ubalozini. Akanipeleka ubalozini, ubalozini nikapokelewa, nikarudishwa mjengoni. Kipindi hiko kuna hosteli. Kwa hiyo nikapelekwa hosteli hapo nikakaa mjengoni.
Pole sana.
Asante sana. Kwa hiyo nikataa AGENT mwingine pa kwenda sasa sina.
Kakukataa tena ajenti mwingine.
Kuna shoga yangu mmoja.
Pole, usilie.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, leo kwenye exclusive interview nimekuletea mwanadada Zanini Kikumbi, mkazi wa Mbagala, ambaye kuanzia mwaka 2019 alienda Omani kwa ajili ya kutafuta maisha. Magumu aliyokutana nayo huko utayasikia hapa. Kaa na mimi ili uweze kufahamu nini kimesababisha. Ana siku tatu tu tangia atoke Omani kuja Tanzania, Dar es Salaam. Nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi na mimi ni Gabi Mtanzania. Sasa twende pamoja.
Global Exclusive.
Kwanza mambo vipi dada yake?
Mambo poa, alhamdulillah.
Uko poa?
Niko poa, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Zanini Shabani Kikumbi.
Tunatamani tujue safari yako ya Omani, nini kilitokea, lakini kutoka Dar es Salaam kwenda Omani ilikuwaje?
Safari yangu ya Omani kutoka Dar es Salaam kwenda Omani, kwanza sikuanzia hapa, sikuanzia na airport ya Dar es Salaam. Tulianzia South Africa. Yaani tulitoka hapa mpaka South Africa. Alafu ndo tukapata huko ndege ya kuendea huko. Yaani kwa ufupi hapa tulikuwa hatupiti hapa kabisa, tulikuwa tunakatazwa kuondoka.
Ulikuwa mnakataza kivipi yani?
Yaani walikuwepo wamefunga kwa ufupi, haturuhusiwi kwenda kule Omani. Kwenda nchi yoyote ya Kiarabu. Yaani kipindi tunaondoka sisi hakuna raia wote anaruhusiwa kwenda nchi yoyote ya Kiarabu kwa ajili ya kufanya kazi.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
2019 ile.
Okay. Kwa hiyo mkaenda
Kwa hiyo visa kule zilikuwa zinatoka kama kawaida, lakini njia za kupeleka kule hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta njia shortcut tufike kule. Kwa hiyo mimi kama mimi nilipitia South Africa.
ndio ukabahatika kuingia Omani.
Nikabahatika kuingia Omani.
Na Omani ulienda kufanya nini?
Nilienda kwa ajili ya kazi za ndani. Nimefika 2019 ile mwezi wa 7, nilifanya kazi kwa bosi wangu miaka 2 nikamaliza mkataba. Kwa hiyo tukaja tukashindwana katika masuala ya malipo. Katika kuzidishiana mshahara, nishamaliza miaka 2 na mishahara ikawa imepandishwa kule, balozi zikawa zimepandisha mishahara. Mshahara wa Mtanzania akianza kazi ni 120 kama mgeni, lakini kama ana renew 150. Kwa hiyo mabosi zangu mimi hawakuwa tayari kunipa tena 120. Mwisho ilikuwa riali 95. Na mimi nikamwambia siwezi kufanya kazi kwa riali 95. Kwa hiyo tukavutana vutana, tukakubaliana tubadilishe bosi. Wakanambia niongee na huyo bosi wangu mpya. Ni yani wape namba ya bosi wangu wa zamani yule. Yani bosi nilompata nipe namba ya bosi wa zamani awasiliane naye. Baada ya kumpa namba kuwasiliana naye akataka riali 1200 ndo anitoe pale. Nishamaliza mkataba. Mimi nikamwambia huyu sio kama yeye ndio kila kitu, tuna ubalozi. Kwa hiyo mimi nikatoka pale, sikutoroka, nilitoka na niona kwa sababu ni haki yangu. Niliondoka mpaka ubalozi. Kitu cha kwanza ubalozi walinikataa kwa sababu nilifika siku ya Alhamisi na matatizo ya wafanyakazi wanayasikiliza siku ya Jumatano na Jumanne. Kwa hiyo mimi nilifika pale siku ya Alhamisi.
Siku ambayo balozi hazisikilizi.
Hazisikilizi shida ya wafanyakazi. Kwa hiyo mimi niliishia mapokezi na nikawauliza niende wapi wakati kwa bosi nishatoka. Je, niende polisi kwa sababu ndo sina ndugu huko? Wakanambia nenda kwa AGENT. Kwa hiyo nikatoka mimi pale ndo nishakataliwa, ikalazimika sasa nitafute AGENT. Nikawasiliana na AGENT wangu, AGENT hayupo. Kashaondoka Tanzania. Nikajaribu kutafuta maajenti wengine, lakini kila mtu kwa sababu ushakataliwa balozini wanajua wewe lazima utakuwa na tatizo, ndio maana balozi zenu zimewakataa. Wakakataa. Kwa hiyo mimi nilihangaika kwa fupi kwa siku hiyo mpaka nikapata mtu akanambia we rudi pale pale ubalozi. Utakapo hapo ubalozi mpaka wakija asubuhi watakukuta hapo. Kwa hiyo mimi nikarudi zangu pale na kibegi changu nikatulia. Bahati nzuri akapita baba mmoja aliwahi kuwa hapo hapo, naye ni AGENT wa hapo balozini. Akanikuta pale akaniuliza vipi, nikamwambia. Na nikamwambia sina sehemu ya kukaa, kwa hiyo mimi niko hapa hapa kama nyumbani. Kwa hiyo akachukua simu akawasiliana nao, akasema kuna binti hapa Wakaambia mchukue uende naye, maana hapo sasa tushafunga. Nikachukuliwa nikaenda kukaa kwa huyo agent. Nikawakuta na wadada wengine. Kwa nikakaa pale kuanzia siku ya Alhamis mpaka siku ya Jumanne akanipeleka ubalozini. Tukaandikisha andikisha pale. Basi mimi tena kutoka na yule alisha kama ndio limuona mwokozi wangu kwa siku hiyo. Sikutaka kubaki pale kwa maajenti wa pale. Nikaondoka kwa agent yule. Nikatoroka pale. Nikaondoka kwa agent yule. Baada ya kufika kule nikatafutiwa kazi, nikapata kazi, wako katika process za kubadilisha, yani kubadilisha visa ile. Nikapigiwa simu na mtu tena wa ubalozi. Ehe. Akaniuliza wewe uko wapi? Si ulisema kwamba unaenda ubalozini? Maana niliwasiliana naye huyo mtu. Unaona? Nikamwambia kama mimi nilikuja ikawa hivi na hivi, lakini hata hivyo sasa hivi mimi nishakuwa kazini. Wakasema ubalozi hautambui kama uko kazini, sisi tunajua uko kwa mwanaume, kwa sababu hujapelekwa kazini na watu wa ubalozi. Huyo aliyekupeleka tumtambui. Kwa hiyo nikamwambia nifanyeje? Akaniambia unatakiwa urudi ubalozini. Mimi kule nikamwambia basi kazi ndika siku 17, nikarudi kwa agent. Agent akanichukua akanipeleka ubalozini, kwa sababu nilishamwambia kwamba nataka ubalozini. Akanipeleka ubalozini, ubalozini nikapokelewa, nikarudishwa mjengoni. Kipindi hiko kuna hosteli. Kwa hiyo nikapelekwa hosteli hapo nikakaa mjengoni. Sasa hapo ndo akatokea bosi mwingine. Lakini huyo bosi ni agent pale ubalozini. Wenyewe wanaita wakala.
Ndio.
Kulikuwa na mawakala watatu hapo wanaotambulika. Sasa huyo wakala mmoja ndo alinichukua pale nikakaa mjengoni. Wakala wa pili baada ya kujua ujuzi wangu akanifuata nikafanya kazi kwake.
Ujuzi wako ulikuwa ni nini na aliujuaje?
Nilikuwa na hadisia mwenyewe kwa sababu zile kazi za ndani nilikuwa nafanya kwa ajili ya shida tu. Unaona, lakini mimi mwenyewe nachora, nashona, nasuka. Unaona, kwa hiyo ninapokuwa kule lazima nitaje zile ujuzi wangu, labda najua inaweza ikawa ndio nafuu ya kupata kazi inayoeleweka. Kwa hiyo yule mama alivyosikia ndo akaja kunifuata kule mjengoni. Tukakubaliana kwake nitachora, nitashona na nitakuwa naangalia watoto. Kwa sababu katika swala la kuchora na kushona kipindi hiko mimi nitakuwa mpya, hakuna wateja. Kwa hiyo kuangalia watoto atanilipa 120. Kwenye kuchora nikichora mtu mmoja tutagawana pasu kwa pasu. Nikishona nguo moja tutaigawa, zile pesa itagawiwa mara tatu. Yangu itakuwa moja, yake moja, moja anasema vifaa. Mimi nikakubali. Shida ndio ikaanza hapo. Pale yani kazi kwa ufupi ilikuwa ngumu, changamoto nyingi kwa sababu kuna wasichana pale wanapata matatizo wakaletwa pale. Kama unavyojua Tanzania tena kuone wewe uko na kazi hivi, zikaanza majungu. Kama unavyojua sehemu za ofisi hazikosi majungu.
Majungu baina ya nani na nani?
Mimi sasa hapo napelekewa mambo ya majungu kwa bosi.
Na wafanyakazi wenzio.
Na msichana tu aliletwa hapo ana matatizo, kashatolewa balozini akafika pale. Kwa hiyo ikawa majungu, labda siangalii watoto, labda mimi wakati wote nina simu. Yaani vilikuwa vitu tu vya kinafiki kinafiki. Ehe, na mimi nilikuwa naitwa nasemwa, lakini nilikuwa navumilia kutoka najua hii kazi ni ya muda tu ya kuangalia watoto. Kazi yangu ikishasimama mimi nitakuwa nashona nachora. Kwa hiyo huku nyuma nitakuwa siwepo katika kazi hizi. Basi mambo yale yakawa mengi kweli kweli mpaka mimi ukaja uvumilivu ukanishinda.
Ukafanyaje?
Nikataka kupigana, maana yule mtu nilikuwa nahisi namuweza sana.
Hapo unataka kupigana na nani, na bosi wako au huyu kijana mwenzako ambaye?
Sio na bosi, na huyo msichana anopeleka mambo ya majungu. Na yule bosi sasa alikuwa anasimama na yule msichana kwa sababu yule msichana ni Mpemba na yule bosi wetu, yani mwajiri wangu, alikuwa mwanamke. Asili yake ni Mpemba, sema kule kaolewa muda mrefu, sasa hivi ana uraia wa kule. Kwa hiyo ikaletwa pale ni ukabila. Kwa hiyo yule alisimama na kabila mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa hata linapotokea tatizo hawezi kunipa haki mimi, yani anasimama na Mpemba mwenzake. Mimi nikamwambia kazi basi. Baada ya kutaka kupigana hapo kushikwa, mimi nikasema kazi basi. Kwa hatua hii nilofikia mpaka ya kutaka kupigana, kazi basi. Akapigiwa simu huyo wakala mwingine wa ubalozi. Akapigiwa simu, akaja pale akasikiliza kesi, kweli sheria ikawa kwangu. Akanambia sasa sikiliza, ili swala tutalitatua, wewe endelea na kazi, sisi tutalishughulikia hili swala. Nikamwambia no, nishaghairi kwa sababu nimevumilia kwa muda mrefu. Nikawahadisia matatizo yote wenyewe walikuwa wananificha, mpaka nawasikia labda anapewa ombea mtu. Nasikia yote, nikamwambia yote najua, lakini nilivumilia. Kama nimeshindwa hili, inamaanisha moyo wangu ushachoka. Sitaki tena.
Akanipa siku 4, akanambia malizia nguo za kushona, nitakuja nikufate urudi mjengoni utafutiwe kazi kwingine. Sawa. Nikakaa siku 4, sikuja kujia kufuatwa. Siku ya 5 nikampigia simu, ashiki simu. Mimi sifanyi kazi, nalala naamka, nalala naamka. Siku 4 wakapata uhakika huyu hataki kazi. Akaniuliza yule mama, unataka kazi au unataka kurudi mjengoni? Yaani anamaanisha kama nataka kazi nitafutiwe kazi sehemu nyingine. Nikamwambia nataka kazi. Akanambia sawa, jiandae jioni kuna sehemu nakupeleka kazini. Nikamwambia sawa. Lakini sina imani na wale, nikatafuta bosi wangu. Muda ule ule nikamwambia kama kweli una shida mfanyakazi, niko tayari, njoo nichukue hapa. Sitaki kwenda kazini waliponipeleka wao. Akaja yule mama, akaja pale akaelewana naye. Yule mama huyo alikuwa anataka riali 600 ndo anitoe pale. Yule mama akasema sawa, niko tayari, lakini nitaanza kukupa riali 200. Mwisho wa mwezi nitakupa 200. Mwezi unaofuata namalizia 200. Wakakubaliana, wakapeana mikataba kila kitu pale. Mimi nikashukuliwa nikaondoka kazini. Nilipofika kazini kabla ya mwezi mmoja, kwanza yule bosi wangu wa kwanza akanitafuta. Akanambia mpaka leo hujabadilishiwa visa. Kwa hiyo nakupa chaguo. Urudi kwangu kuendelea na kazi au nikate tiketi urudi Tanzania kwa sababu bado wewe unasoma, mimi ndio mwajiri wako, au nikublock. Nikatuma message katika namba za ubalozi. Baada ya kutuma message kweli tiki za blue, dakika ile ile nikakuta wote wawili wananipigia simu. Wakanambia tayari nishakufanyia visa na kesho njoo uchukue bataka yako. Kweli siku ile ile kumbe alienda kunifanyia siku ya pili yake kwa fupi. Mimi siku ya hiyo nilofuata nilivyoenda kufuata bataka, kweli nikakuta tayari nishabadilishiwa. Unaona? Basi baada ya kufanywa bataka tu mwezi ule ule akataka tena akanishawishi mimi nimtoroke yule bosi wangu. Si tushachukua hela riali 200. Kwa hiyo yule tumdhulumu tu kwa ufupi. Mimi nitumie utapeli lakini kunufaika nufaike yeye.
Huyo ni agent.
Huyo sasa ni bosi, sio agent. Ndio yule bosi mwajiri wangu wa alonitoa kutoka kwake hapo. Akanambia mimi siwezi kumsubiria bosi wako huyo kwa hela kupata nusu nusu. Kwa hiyo unachotakiwa utoke huko urudi hapa, uondoke ubalozini au tafuta bosi mwingine. Siwezi kusubiri pesa nusu nusu. Nikaambia sawa. Nikatafuta bosi mwingine kwa njia ya wakala kwa sababu sina umaarufu huo kwa kipindi hicho. Nikatafuta agent, nikaongea na wenzangu, mwenzangu akanipa agent. Akaja pale, nikamuelewesha kabisa, huyu mama njoo mletee 200 yake kisha unichukue nipeleke kazini. Kweli agent akaja akanichukua, akamlipa pale riali yake 200, akanichukua akanipeleka kazini. Akapigiwa simu sasa aliziwe pesa zake, akupokea simu. Kila akipigiwa simu apokee simu. Baada ya siku kama 4 akanitafuta wangu. Vipi? Nikamwambia mimi niko kazini lakini sipokei simu. Akanambia basi wape namba zangu au mabosi zako. Sawa, nikawapa namba, wakaenda kule wakapeleka riali 350. Jumlisha ile 200 kwa 550 imebaki riali 50 wananidai. Baada ya siku mbili tatu nikapata taarifa umeblokiwa. Nikamwambia sio kweli, kwa sababu jua ashachukua pesa hawezi kuniblock. Kaambia, wakanambia waambie bosi wako atizame kama kweli hujablokiwa. Kwambia bosi kweli, akakuta mimi tayari nishablokiwa.
Umeblokiwa, kublokiwa ni nini?
Yaani kublokiwa ni sasa mtu yule mwajiri kajivua yeye katika ule, yeye sio tena mwajiri wako, kakukabidhi kama serikalini. Lakini kule sasa kujivua kwake ni lazima akaseme kwamba wewe umetoroka. Yaani umetoroka pale. Ushanifahamu? Na hakujui uko wapi. Na wakati anajua niko wapi, na pesa alichukua na makaratasi wakapeana.
Kwa hiyo kama utapeli hivi.
Yaani yeye alitumia kama utapeli na akajua mimi sina sehemu ya yani kupata haki yangu, na ndio kitu kilichotokea.
Ikawaje baada ya tukio hilo sasa?
Kwa hiyo baada ya tukio hilo mimi ikabidi nilipopata uhakika kama kweli pale nimeblokiwa, na yule mama alivyowasiliana sasa na yule agent alonipeleka mimi pale. Yule agent akamwambia sasa sikiliza, ili kupata haki ya huyo binti na haki yako, wewe nenda polisi karipoti kama mimi nimekupa msichana wa kazi, alafu yule msichana kablokiwa. Kwa hiyo polisi mimi nitaitwa, nitatoa maelezo kwa sababu pesa zina maandishi kila kitu. Tutapata haki ya huyo msichana na wewe utapata pesa yako. Yule mama kaogopa polisi. Ikabidi akaniomba mimi namba za yule bosi wangu. Yani mimi nikampa namba.
Kumpa namba, kumpigia simu, anasema mimi niliyopokea pesa ni riali 200 na hiyo pesa ndo nilotumia kufanyia block. Kwa hiyo hizo pesa nyingine mimi hazijanifikia. Na mimi nakuhesabu wewe ndo ulonitorosha mfanyakazi wangu, na nikikukuta naye na kufunga. Yule mama akabidi pale anikatae.
Ukakataliwa tena.
Nikakataliwa tena. Nikasema mimi huko Omani mbona nina baba aliwahi kuniokota. Nikabeba mibegi yangu akanichukua yule mama akanipeleka mpaka kwa yule baba. Yule baba akanipokea, wapo na wadada wengine. Akanipokea yule dada, yule baba pale kama kawaida. Sasa pale mimi tena nika bado sijaanza kutafuta kazi, akili yangu haifanyi kazi vizuri. Nikaanza kutumia ujuzi zangu sasa. Nachora pale nasuka, kwa hiyo pesa ikawa inaingia kama kawaida. Yule mama akapata taarifa wapi nipo. Akaenda siku hiyo akakutana ubalozini baina yule bosi wangu mwajiri wangu na huyo agent nilokaa kwake sasa. Akamwambia wewe ndio umetoroshia mfanyakazi wangu na nikikuta nayo na kufunga. Akampa vitisho yule bosi, yule agent alipofika kule akanifukuza. Ondoka, bosi wako anakutafuta na kumbe umetoroka. Ikabidi pale mimi sawa nitaondoka, lakini sio leo kwa sababu sina pa kwenda. Sabati mzuri mali pale kuna wadada wanakuja ijaza, yani siku ya off ile tunaita ijaza kule. Wanakuja ijaza, akaja kuna msichana mmoja hivi, nikamwambia kama ikitokea kazi huko niunganishe, sina kazi na sina pa kukaa. Wenyewe tunaita day worker hizo. Basi ikabidi yule akanambia sawa, alivyoondoka akanitafuta akanambia kuna kazi njoo. Nikaenda kweli nikapelekwa kazini. Kazini kule asapo tena nikapelekwa kwa ajenti mwingine, sio wale wa kutambulika, hao wanafanya kama wanatusaidia. Lakini hao pia ni wanted, wanatafutwa sana tu na wakikamatwa wanafungwa. Lakini hao ndio sisi ndio msaada kwetu. Kwa sababu kule hatuna baba hatuna mama. Kwa hiyo mimi akanichukua akanipeleka kwa yule ajenti, ajenti akanipeleka kazini. Kufika kazini sasa bosi naye kanielewa, lakini kutoa pesa kila mwezi hataki. Cha msingi akasema hapa mimi sitoi hela na huyu msichana hapa aondoke kwa vile nishamuelewa. Ikabidi wavutane, agent ananiambia tuma location na kufuata. Nikatuma location. Na yule anasema hapa uondoki labda nitakupeleka polisi, wakaanza mvutano. Lakini mimi nikatumia busara, nikamwambia acha mimi niende tu kwa vile yule hana tatizo, mimi nitamtoroka alafu nitarudi kazini. Akakubali. Akanirudisha kweli. Alivyonirudisha sana yule agent baada ya kusikia habari ya polisi kaogopa kwa sababu wao si wanatafutwa. Cha msingi akatuma tu nipelekwe sehemu. Kupelekwa sehemu ile mimi sielewi, nikamwambia sawa, lakini kuna sehemu nataka kwenda. Nikaenda ile sehemu, nilikuwa na issue zangu za kuchora chora. Nikachora siku ya pili, nikamwambia njoo chukue mizigo yako kwa ufupi, na yule agent alinikataa.
Pole sana.
Asante sana. Kwa hiyo Kanikataa agent mwingine pa kwenda sasa sina.
Kakukataa tena agent mwingine.
Kuna shoga yangu mmoja.
Pole, usilie. Pole sana. Usilie. Pole sana. Mwanadada anaendelea kutuelezea mkasa ambao ulipata Omani na uchungu unamuingia kwa yale magumu ambayo alipitia, lakini jitahidi Zanini uweze kutuelezea nini kilitokea. Ana siku tatu tutangia toke Omani. Endelea kutuelezea.
Basi mimi kuna msichana akanichukua akanipeleka kwa agent mwingine.
Ndio.
Lakini sasa huyo ndo agent kabisa, ni yoyote tu mwenye shida njoo, haina tatizo. Ilikuwa kama ghetto yani. Mazingira magumu kishenzi.
Pole sana.
Umo sehemu yani sehemu kama hii watu kibao, yani mtu ukiweka ubavu kugeuka kwako ni lazima ukae chini alafu ndio ugeuke, hapo ndio umelala.
Pole sana.
Siku hizo ali mazingira kwanza niliumwa, nikarudi kule kule nilipofukuzwa.
Pole sana.
Basi nikarudi kule nikaugua, nilivyopona nikarudi tena pale pale kwa sababu sina sehemu. Yule dada akanitafutia kazi. Nikapiga kazi kule mwezi mmoja, nilivyorudi pale nikasema mimi siwezi kukaa ya maisha. Narudi kule kule aliponifukuza mimi, huku sina baba sina mama, yule yule alonifukuza akanifukuze tena. Beba mabegi yangu karudi huko huko.
Ulipofika ilikuwaje?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.